Pendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, Dominika hii ya 34 ya mwaka A wa Kanisa, ambayo ni Dominika ya mwisho kati ya mzunguko wa liturujia ya mwaka huo A wa Kanisa, ambapo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu au sherehe ya Yesu Kristo Mfalme. Katika sherehe hii ya Yesu Kristo Mfalme, masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Ezekieli, sura ile ya 34 mstari wa 11 hadi wa 12 na ule wa 15 hadi ule wa 17. Na somo letu la pili limetoka katika waraka ule wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 15 mstari ule wa 20 hadi ule wa 26 na ule wa 28. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo, sura ile ya 25 mstari ule wa 31 hadi ule wa 46. Baada ya kuyasoma masomo hayo, basi usafiri nami katika tafakari hii ya neno la uzima ambalo limetoka katika injili yetu ya leo, na maneno hayo yametoka mwinjili Mathayo ile sura 25 mstari wa 40, nayo yanasema hivi: AminI nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mmenitendea mimi. Na swali hapa, je, nifanye nini basi? Kila mmoja wetu na ayatazame mazingira yake na aanze pale alipo kwa kujiuliza maswali haya mawili. Swali la kwanza, je, hao wahitaji anaowazungumzia Yesu hawapo hapa nilipo? Kama wapo, nina mpango gani nao kadiri ya uwezo wangu na mazingira yangu? Ni kweli kama Waswahili wasemavyo, mbuzi hula urefu wa kamba yake. Hivyo kadiri ya nguvu na uwezo alionijalia Mungu, yanipasa kufanya chochote kwa wahitaji walioainishwa na Kristo katika injili yetu ya leo. Tukumbuke pia kosa la tajiri yule na Lazaro maskini, kusoma mwinjili Luka ile sura 16 mstari wa 20 hadi 31, halikuwa juu ya ubaya wa utajiri wake. Kosa la yule tajiri lilikuwa hali yake ya kuto kujali hitaji la Lazaro na sio utajiri wake. Hii ni dhambi ya kuto kutimiza wajibu. Utajiri na vipawa tulivyopewa na Mungu vina maana tu pale tunapofaidiana. Huku ndiko Yesu anaposema siku ya mwisho kutakuwa na mtengano kati ya kondoo na mbuzi, akimaanisha kondoo ni wale walioenenda njia ya Bwana kwa kuishi wanayoamini na kuwajibika katika matendo, kama tulivyokwisha kusoma mwinjili Mathayo sura 25 mstari wa 34 hadi wa 36. Na mbuzi ni wale walioenda kinyume kwa kuamini wasioishi kwa matendo. Mathayo sura 25 mstari wa 41 hadi 43. Ndugu yangu, tuliyesafiri sote au tunaosafiri sote katika tafakari hii, wajiandalia uwepo wa kundi gani kati ya kondoo na mbuzi? Hakika hapa wengi tutapigwa mshangao. Ni wazi kabisa kama bado ningali hapa duniani na kwa hiari yangu nimeamua kuwa kama mbuzi, ni kwa namna hiyo hiyo nitakavyojiandalia mahali pangu mara baada ya maisha ya hapa duniani ambayo ni jukumu la muda mfupi. Na maandiko yanatuambia, na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Mwinjili Mathayo ile sura 25 mstari wa 46. Basi ndugu yangu, tuchague haki na kuishi imani ya kweli katika matendo halisi na ya kweli, ili tuishi milele mara baada ya maisha haya ya hapa duniani. Hali na mazingira yetu ya leo Ushabiki katika uovu na kutokuwa na hofu ya Mungu twaweza kufananisha na uovu uliokuwa unamzunguka Yesu, yaani dhambi, na hivyo Yesu itampasa kufa ili kumshinda adui wa mwisho, yaani mauti. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakaye batilishwa ni mauti. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto ile sura 15 mstari ule wa 26. Ukweli ni kwamba kadiri ya maandiko matakatifu, kwa kupitia Adamu wote walikufa na kwa kupita Yesu wote watahuishwa. Hivyo uzima wa kweli tunaupata kupitia Kristo, na kifo kinabakia tu kama mlango wa kwenda sehemu ya pili, yaani uzima wa milele. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 15 mstari wa 22. Tunauishwa kwa fumbo zima la kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Mastahili haya hayatokani na historia yetu, yaani familia tulizotoka, koo tulizotoka, wala kabila wala taifa, bali ni uaminifu wetu juu ya Kristo na utakatifu wetu ambao ndio cheo chetu. Tumsifu Yesu Kristo. Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Mathayo ile sura 25 mstari wa 34. Tuombe. E Yesu na mfalme wangu, nijalie neema na baraka zako, nidumu katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie sherehe njema ya Yesu Kristo Mfalme. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment, lakini tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.